Tushukuru kwa ushirikiano ambao umekuwepo siku zote kati ya ofisi yako na Bunge, lakini kati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi, na sisi tunawashukuru sana kwa ushirikiano huo na pia kwa uongozi wa maeneo mbalimbali ambao huwa mnatupa na miongozo mnayoitoa, basi inatusaidia sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapojadili, tunapoishauri serikali, tunaweza kufanya hivyo tukiwa na macho hayo yenye uelewa wa kujua kwamba tunapofanya maamuzi basi tunafanya maamuzi ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ikiwa sehemu. Kwa hiyo tumeona tuje kwako kwanza tukueleze, kwa sababu tangia niwe spika hatujapata fursa ya kuzungumza hivi. Nieleze tu kwamba sisi kama bunge tutaendeleza ushirikiano ambao umekuwepo na tuko tayari kabisa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mambo yote ambayo tumekuwa tukishirikiana huko nyuma, lakini kwa sababu mazingira pia yanabadilika, ikiwa yako mengine ambayo tunapaswa kuyafanyia kazi, basi sisi tunao huo utayari na tunaamini mashirikiano yaliyokuwepo yataendelea na hata yale ambayo yatakuwa pengine ni mambo mapya kulingana na maendeleo yaliyopo katika nchi yetu, lakini ulimwenguni, basi sisi tutakuwa tayari kuyafanyia kazi. Na katika shughuli zile tunazozifanya sisi kama washauri wakuu wa serikali, kama taasisi ya Bunge ama kama mhimili wa Bunge, lakini kama mhimili ambao unaisimamia pia serikali, basi kukiwa kuna mambo fulani hivi yanatakiwa pengine kufanyiwa kazi kwa namna fulani, sisi tuko tayari kabisa kushirikiana na serikali.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa uamuzi wako wa maksudi wa kuja kujitambulisha kwangu, lakini nami nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kukupongeza kwanza kwa kuchaguliwa kuwa spika. Lakini kabla ya kuchaguliwa, nikupongeze kwa Chama cha Mapinduzi kuamua kukuteua moja kwa moja wewe peke yako kugombea nafasi ile ya spika. Ile yote ni imani kubwa ya viongozi na chama chetu kuona namna ambavyo unaweza kulitumikia taifa hili. Lakini pia nikupongeze kwa kuchaguliwa na wabunge wote kwa 100%. Umeweka historia sana mheshimiwa. Watu wote walikuwa wanasubiri atapata ngapi na mwingine atapata ngapi. Lakini naamini hata hao wengine waliojitokeza basi pia walikupigia kura wewe, ndio maana imekuwa 100%. Kwa hiyo nakupongeza sana mheshimiwa.
Asante sana.
Lakini jingine, jambo la tatu, ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika. Na nikushukuru kwa sababu umeingia kwa nafasi hii ya spika, lakini umeanza na spidi ambayo kwa kweli inaendelea kutupa matumaini makubwa sana. Bahati nzuri jana mimi pia nilipata nafasi ya kukutana na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Nilikutana na kamati ya haki, kinga na maadili ya bunge. Walikuja pale barazani kuniona, tukapata kuzungumza na kamati yetu ya maadili ya Baraza la Wawakilishi kwa pamoja. Kwa hiyo nikapata fursa ya kuzungumza na kubadilishana mawazo na mambo mengi sana na waheshimiwa wabunge. Lakini Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mimi mwenyewe tutahakikisha kwamba tutaendelea kukupa ushirikiano mkubwa sana ili kazi yako na muhimili wako uweze kufanya kazi inavyostahiki. Kwa upande wetu Baraza la Wawakilishi, naamini nimeshazungumza na spika vizuri sana, sitaki niingie huko, lakini kuhakikishie tutafanya kazi kwa pamoja na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa lengo la kuwatumikia Watanzania. Tuna kazi mbele yetu ya wananchi, wana matumaini makubwa na nchi yao, wana matumaini makubwa na maendeleo ambayo yalitangazwa na viongozi wetu wakuu wakati wa kampeni za uchaguzi. Wananchi wao kwa upande wao walishatimiza azma yao ya kuwachagua, lakini viongozi wetu wakuu sasa na sisi wasaidizi wao tuna azma nyingine ya kuwatumikia wananchi. Bunge, ukiangalia bunge na Baraza la Wawakilishi moja kwa moja ndio linakusanya Watanzania wote. Maana bunge, kila pahala kuna mbunge, kila pahala kuna mwakilishi.
Kwa hiyo hao manake ndio wanawakilisha Watanzania wote walio wengi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutaendelea kuwatumikia Watanzania vyema, tutaendelea kuwasaidia viongozi wetu wakuu, na mhimili wako wa Bunge utafanya yale yote yanayostahiki kwa mujibu wa sheria kwa kulinda maslahi ya Watanzania. Nikuthibitishie Mheshimiwa Spika, hatuna wasiwasi hata kidogo na uwezo wako. Hakuna mtu ambaye amecomplain kwamba Dr. Tulia Ackson hana uwezo. Hakuna. Kama kuna mtu alicomplain, alicomplain kwa yake mengine ya kibinadamu ambayo yako nje ya uwezo wetu. Lakini watu walinyamaza kimya kwa sababu walijua uchaguzi uliofanywa na uteuzi uliofanywa umelenga pahala ambapo ndipo Watanzania wana imani sana na wewe. Na sisi viongozi tukuhakikishie kwamba tutakupa mashirikiano yanayostahiki. Kwa yale ambayo unahisi huko kule yanataka kutekelezwa huku, basi sisi tuko tayari muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo tuko tayari Mheshimiwa Spika kuendeleza mashirikiano yetu, kuendeleza umoja wetu, kuendeleza mshikamano wetu kwa lengo la kuwatumikia Watanzania na si vinginevyo.